What's up, everybody? Welcome to the Let's Talk Show. In case you're new here, kindly subscribe to my YouTube channel. Guys, today I have an amazing friend, and we're going to be talking about priorities. I hope you're going to love this video. Hi, how are you?
Yeah. Hi, I'm very fine.
Okay.
Yeah.
Tell us your name and watu wakujue. Yeah.
Okay, my name is Mika. Mika Nderitu. That is, yeah.
Okay.
And I'm a student,
Okay.
and I'm very happy to be hosted in Let's Talk Show.
You're welcome.
And yes, kindly subscribe to that channel.
Thank you. Yeah.
Yeah, yeah.
So,
That I think that's all.
wow, thank you so much, Mika. It's nice to have you in this show.
Okay.
We are going to talk about priorities, guys, like we said. And Mika, I would wish we talk about academics first. Yeah, priorities on academics. What is your take on that?
Okay, my take on priorities on academics.
Yeah.
We are like, for example, I'm a student, and we've seen people coming into college, and instead of doing what they were brought here to do, they have other businesses.
Okay. Okay. Yeah.
You find like other people are doing a lot of things outside school, eh?
Mm. Okay.
And they even go to a point of forgetting what they came into college to do.
Okay.
So my take is that first of all, let us concentrate on what we are supposed to do now in college or in school.
Yeah. Exactly.
Then the other things will still come. If you want to be married, you'll be married one day.
Yeah.
If you want to marry, you'll marry one day.
Okay.
So there is no point of mixing education, marriage, and education, sijui doing other things.
Yeah.
They are zitakuharibia maisha.
Kama wenye saizi wamefanya come we stay.
Eh, manze.
Yeah, dem anafuanga manguo na ndi bado ndo anaenda class
Sasa manze bana. Sasa unakam college kufulia msee nguo.
na kupika mchele ya nyanya.
And let me tell you, unaona hao mnafulia manguo, hao watu hawatawaoa.
That's heartbreaking.
Hawatawaoa, my friend.
Okay. Okay, you are a man.
Wengine
Ebu tell us your view on mimi tukam tuanze kuishi na wewe nikiwa college. Do you think itafika to marriage? You are a man, so you can elaborate on that.
Probability ya kufika kwa marriage ni very minimal kwa sababu mi saizi niko less than 26 years, si ndio?
Okay.
Nimeanza kuishi na wewe, let's say tuseme 23 years.
Yeah.
Unafikiria Mungu kama amenipea miaka 90 nitakaa na wewe hiyo miaka yote?
Si unanipenda.
Saizi nitakaa na Nakupenda kwa nini? Nakupenda kwa sababu unanifulia nguo, nakupenda kwa sababu unanipikia saa hii.
Okay. Okay.
Saizi nakaa college miaka 3, nitoke.
Okay.
Unafikiria nikitoka miaka 3 niende kazi, wewe uende kwenye utaenda.
Okay.
Huko si nitapata wengine bado?
Okay. Wow.
So let's be careful.
Wow, ladies, kindly let's be careful. Wewe mwenye unapika mchele nyanya na kufua manguo, we si mama fua. So, oh, hata wanaume, yeah.
Na pia wanaume, by the way. Na pia wanaume.
Wachana na mrembo wa wenyewe. Focus.
Na wengine hata wameolewa na wamama manze.
Okay, kindly. So priority ya academic, ikae tu academic.
Kabisa.
Let's go to the next point on priorities on money. And I just want us to base maybe on students na pia and working class as well. Unapata maybe students pesa yake anapewa, anataka kuchapa ruku, there's a competition. You're getting pesa kidogo kwa mzazi and still you want to compete. So let's talk on that before we go to those people who are working currently.
Okay. Hii bana, hii imeweza.
Aha.
Student tunapewa pesa pesa tu.
Yeah.
Wengine wetu tunapewa pesa mingi, wengine tunapewa pesa kidogo.
Yeah.
Wale wanapewa pesa mingi, obvious, unajua huyo msee hata akienda super atanunua food, anunue mavazi, nini nini. Mimi nimepewa kidogo, lakini bado nataka kukaa kama beshte yangu.
Yeah. Exactly.
Shida si pesa, shida si ati hatuna pesa ama kuna pesa. Shida ni ati tunataka kukaa kama nani. Venye huyo msee huu dunga ba. Nataka kukaa kama yeye venye anakaa na sijui hata kwenye ametoka. So pia hiyo ni issue tunafaa tuangalie sana na tujue mimi niko na life yangu na najua background yangu.
Yeah. Sure.
Kama najua kwenye nimetoka, wacha nikae tu hivyo. Ni kwa muda tu.
Within your limits.
Venye tu nimesema, it's for a very very short time.
Yeah.
A time is coming, Time yenye utakuwa unavaa chenye unataka na hautakuwa na shida. Saizi niende kununua masuti za 5K, nitakula nini?
Yeah.
Nitalipa rent aje? Vitu zingine credit nitatoa wapi? Vitu zingine hata unajua tukiwa student hatufai hata kuitisha mzazi. Kama vitabu, akikutumia pesa, ji plan.
Wow.
Ujue na hizi ninafaa kununua vitabu, nafaa kununua kitu ya kukula, nafaa kulipa rent, nafaa kufanya hivi na hivi, na nafaa kusave kitu kidogo juu probably kesho sijui venye kutakaa.
Wow. I love that because there's a time mimi, okay, I'm a student as well. Unaenda mahali, unaenda class. Lecturer amesema tutoleshe handout and someone is like, "Lazima nipigie mzazi." And you're like, "Okay, handout ya 130 bob, bado pia you still want to call a parent umwelezee about it." Let's live within our limit.
Sure.
Okay, wewe, you don't have to do things like anybody else. Like you said, we come from different background. Kama kuna msichana ananuanga dress every week, na ndio maana unapatanga watu wanaishi maisha si yao na wanaanza kufanya vitu weird.
Kabisa.
A lady anataka afanye nywele yake every week na mzazi hawezi. So unaanza kujiingiza mpaka kwa toxic relationship. So kindly, let's live within our limits. So let's talk to this woman or this lady, this man who is working. Jamaa na 20K, lakini kitu yenye iko kwa akili kwanza ni kununua gari. You can just imagine, yeah, priorities.
Unajua, mi ni msee mmoja anapenda magari sana zaidi.
Present.
I have done a lot of research in regards to vehicles.
Same case.
And I know a vehicle, you might think it's an asset, but to some extent is a liability.
Liability, yeah.
And it will ask for more as you continue. Mi nimeishi kusema, hata mamangu alikuwa ananiambia, mtu anafaa kwanza kujenga pahali pa kukaa. Namwambia hapana, mi nitanunua gari kwanza, Subaru kwanza, hata nikitaka nitakuwa nalala kwa hiyo gari.
Oh God.
But with time, I think mtu anakuja akielewa life venye inakaa.
Yeah.
Mi saa hizi gari si priority yangu.
Wow.
Kwa sababu naona venye economy, venye COVID imetufunza mambo mingi. Na kama hata uko na magari ya 100 na bado unaishi rentals, my friend, you have to wake up.
Yeah, sure.
Priority, kama unafanya kazi, do the first things first.
Wow.
The most important things first. Kukuwa na gari ni vizuri, lakini kukuwa na ka asset, kashamba, kenye hakatawai lower the value.
Imagine.
Gari nitanunua 5 million saa hii.
Ina deteriorate.
Hata next week siwezi use 5 million.
Exactly. Very true.
Shamba nitanunua 2 million saa hii.
Yeah.
Tomorrow naweza use hata 10.
Wow.
So kwanza tuweke priorities.
Yeah.
Then yeah, mi niseme tu hivyo.
Mi nacheka kwa sababu there's a time, a certain holiday, watu wenye wako na magari walikuwa wanaambia watu wenye wamenunua mashamba, mnasema ngati tununue shamba kwanza before tununue gari, ati kalieni hizo title deeds zenyu mtereze mpaka ushago. But okay, of course tunaelewa ni ile machungu ni kuteleza.
Ah, yeah. Itateleza, inaweza teleza bana.
But honestly, guys, let's priorities first. Like he said, a car is a liability. It needs service, enough oil and all those things, fuel, see oil. So first things first. Usianze ama majamaa wenye like anataka tu kufurahisha mrembo.
Ah, hii wewe bana.
Anatumia pesa yote na mrembo.
Huko tushatoka.
Okay, sisemi tu we mi ni girl toto and I want to be spoiled, but to some extent let's live within our limits.
But imagine nimekuja kujua madem pia wanataka majamaa wako na priorities.
Ukweli, ukweli.
Eh,
Mi si unispendiange kwa mall, nini salary yote inaisha. Na nikiangalia what you've done, nothing. We need someone who is thinking. Anyway, acha nisianze kuwa emotional.
kabisa.
So, the other priority I would want us to talk about is family.
Wow.
Yeah, I want us to talk about family, and tuki handle on family, I would wish we touch on the parent when it comes to parental care and when it comes to siblings, siblings love. So what is your take on that?
I'm a family man.
Ah.
Na sisemi ati nimeoa. Nimetoka kwa familia. Nimetoka kwa familia na familia yangu mi am the first male child, eh?
Yeah. Okay.
First born male child. And najua wanaume kwanza ukiwa first born ama as in umezaliwa ukiwa mwanaume wa kwanza kwenyu, you have a lot of responsibilities and you have a lot of things to learn from your parents, from Even life.
Mm-hmm. Wow. Mm.
So mi chenye naweza sema, parenting.
Mm-hmm.
Wazazi bana, tupende watoto wetu.
Mm.
Wazazi wapende watoto wao.
Mm.
Kwa sababu venye mtoto utamweka kitu kwa mawazo sana sana haitokangi, na hiyo kitu atagrow nayo.
Mm. Mm.
Kuna watoto saizi tunasikia malesbian, magay.
Mm.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu huyo mtoto pengine alikosa love ya mama, pengine alikosa love ya baba.
Mm-hmm. Yeah.
So what they are trying to look, unajua saizi we are so much into judging those guys, eh?
Yeah, sure.
But we do not know that huyu mtu alikosa baba, so he is looking for a father figure.
Mm-hmm. Ukweli. Yeah.
So me, what I can say to the married people, take time.
Mm.
Take time to spend time with your family.
Yeah.
Do weekends.
Mm.
Some of us are self-employed, eh?
Yeah.
Na wameoa, lakini they barely talk with their spouses.
Mm-hmm. Yeah.
They barely have time with their children, and that is a sin, by the way.
Yeah. Mm. Yeah.
It's good kuwa na time na familia, mubond kabisa, mpaka mtoto anakumiss tu.
Mm. Mm.
Lakini kuna wazazi wengine hata watoto hawawezi wa miss, kwa sababu mzazi ako so much into making money, and money is not everything, by the way.
Ukweli. Ukweli.
Yeah.
Yeah, well, yeah, these people that think that at just because you pay school fees and your child has everything, so you tend to believe that hizo vitu zinamsustain.
Hapana. Hapana.
Like there's this thing that comes, you the touch, the talk of a parent. Like right now, mi naweza kumbuka vitu mama aliniambia nikiwa kasichana kadogo.
Kabisa.
Those things will keep me moving. Ataniambia, "This is what you're supposed to do." Na ile time I'm doing the wrong thing, when you remember what she told you, you unapata umemaneuver from that character traits. So family, actually God originated family himself. So wacha family ikuje kwanza. Imagine hata kama unalipia school fees alafu ule someone who is in drugs, hana future, you don't have a generation. So prioritize on family and the siblings.
Kabisa.
Love your brother. As much as we are making friends, unajua tunafika mahali tuna make friends and we think our friends are our family. Your family come first. Your sister, your brother come first. Let's love them and even take care of them.
Unajua kuna kitu me sometimes I usually figure this out, eh? Inakaa hivi, unaeka God first, then family, si kazi, family, then hizo vitu zingine zinaweza fuata.
Yeah. Exactly. Yeah. Zinafuata.
Juu hata Mungu hawezi furahia ati una make a lot of money lakini familia yako you barely talk to them and you don't spend time with them. So tupendane, tupendane kabisa, familia, brothers and sisters.
Yeah.
Tupendane kabisa, si kuenda kusema ati mi hata hatuongeangi na brother yangu.
Imagine.
And some people are very ati mtu anaongea, mi hata siongeangi na sister yangu, na hawezi fanya my friend, you are
Proud. They are very proud. Imagine. Mm-hmm. Mm.
dying, eh?
You're like Cain.
You are like Cain, yes, you are dying.
Go, God forbid. So the other priority I want us to talk about is church. And me, I'm a church girl. I love church because I've been brought up in a background of being brought up in church. But I want us to base this when it comes to us, especially those in a relationship and those who are in marriage. Unapata msee, because yeye ndiye chairman wa youth, he's no longer there, he's no longer found in his relationship. Yeye anaserve Mungu, Mungu, Mungu kabisa. Okay, I'm not against that. But unapata he doesn't know how to balance these priorities. Or a man is a pastor, so yeye anaendanga conference January, December, January ingine, December. Like this person is ever in church. So how do we go about the priority of church and other things?
Okay, me, I think let me start with the married people, yeah.
Mm-hmm.
Kuna kitu, there is one of my mentors alisema, alikuwa anasema hata ukienda fasting ama ukienda conference, ask your wife, tell your wife that babe, mi naenda conference ya one week, bra bra bra, ama naenda fasting, na hii fasting nitaifanyia Machakos for 2 weeks, bra bra.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Akikataa, my friend,
Achana nayo kabisa.
plan for another day, plan for another time, because you are joined together.
Yeah. Mm-hmm.
You are one creation.
Wow.
Even the Bible says that you are one, you are one.
Wow. Yeah. Wow.
And because you are one, if this heart is not feeling well, even this one will not be rejoicing.
Wow.
Unaona?
Wow.
So that one, eh?
Mm-hmm.
Then prioritize your family. Yes, serving God is good and it is wonderful. And I'm also a person who believes in God and I serve God.
Yeah.
And still, as I serve, I am a man who values women and who values family. Hata kama sijaoa, mi I value family.
Yeah.
Na naomba Mungu sana nisiwahi kwaza familia yangu in the middle of serving him.
Exactly.
Unaona? Kwa sababu ukimkwaza akikasirika, hiyo ni dhambi.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Umekasirisha mtu, unaona?
Ukweli, ukweli.
So those and then those who are in a relationship, serve God and also have time for your girlfriend and for your boyfriend.
Wow.
Because if you don't talk, if you don't spend time together, how will we know each other?
Mm-hmm.
How will we be able to open up to one another and to kupeana zile challenges tunapitia ama mambo yenye there are things that we share.
Yeah. Yeah.
There are things that we usually share even wakati tumekaa na wewe tunaangaliana tu, pengine hata hatuongei ama hatufanyi kitu, but hiyo closeness, hiyo kukua tuna spend time pamoja, it really matters.
Mm. Yeah. Mm.
Usikuwe mtu wa kwenda church from Monday to Monday. Na si, I'm not against church.
Mm.
I love church.
Yeah.
Mimi nimeserve Mungu na naserve Mungu bado mpaka saa hii.
Yeah.
But siwezi kuwa from Monday, from 7, from 6 p.m., yes, from 6 a.m.
Mm-hmm.
to 6 p.m. niko church.
Mm-hmm.
Ay, lazima hata mrembo wangu pia apate time I enjoy.
Apate time. Unajua, when you're talking, I remembered of this scenario from where I come from. Unapata mama juu ni chair lady wa church. Anaamka every Sunday, she wake up. The first thing, ana run church. Anamekia bishop chai.
Ah,
Alafu ameacha bwana hana chai, watoto wake hawajaoga and all that. Mpaka this husband went and complained to the bishop and nothing happened. Imagine ndoa ikivunjikia church.
too bad.
So serving God is the best thing because actually the Bible calls us vessels. We are vessels to serve God. But at the same time, we learn how to prioritize what comes first. It is not your bishop against your husband.
Sure.
No, this man is married to someone. So kwake ndiye mzee. So when it comes to your house, it is you and your husband first. Ikikuja church basi tu tumheshimu, lakini isikuwe ni the other mpaka mzee anapotelea in the middle. I had hata wamama wengine wanaservingi wazee, mzee wake na kikombe ya plastic, bishop anakuja anapewa siakauru ile yenye imewekwa kabati for one day.
Ile imewekwa huko. Hey, be careful, be careful.
Yeah, so prioritize.
Yeah.
So we are wrapping up by talking about leadership. Yeah, leadership, how do we prioritize our leadership? Maybe someone is a political leader, or maybe a church leader, or a village leader, or a student leader like I am. So how do we go about leadership and our priorities?
Okay, thank you. So me, let me first talk to politicians.
Hey, yeah, yeah, campaigns, yeah.
Saizi tuko kwa hii nini, kwa hii era ya elections na nini. There are a lot of promises tumepewa.
Mm-hmm.
Kwanza leo asubuhi nilisikia mtu amesema kwa pahali akasema, "These are just promises. We are used to promises." But let me talk to politicians.
Yeah,
Niwaambie, whatever you're speaking or you're opening your mouth to speak, be careful.
yeah, yeah.
Because that's a vow that you're making, eh?
Wow. Mm-hmm.
And you're making to people who are created by God. And still God is hearing you.
Mm. Mm.
So me, what I will tell the politicians, ukiingia kwa hiyo kiti, wacha kwanza kukimbilia ati mamansion na nini na pesa za umma.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza tengeneza wasee, tengeneza ground.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Unajua miaka 5 ni kidogo sana.
Sana.
Kesho utakuja umeanza kutupea promises zingine. Sisi hatutakuchagua.
Ukweli. Mm.
Hiyo miaka 5 pengine utatumia, hautakuwa umemaliza kulipa mortgage yako.
Yeah.
So kwanza tutengeneze ground, tutengeneze mabarabara, tupeane mabursary, tusaidie watoto walemavu and all those things, eh?
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah.
Then pesa yenye tunalipwa, me I know these guys wanalipangwa pesa mingi, si ndio?
Mm-hmm. They are paid. Yeah.
Hizo pesa unalipwa tosheleka nazo.
Mm-hmm. Yeah.
Hizi za umma wacha zifanye kazi yake.
Aki, ukweli.
So the other thing, the leadership, the other general leadership, leadership ya shule, leadership kama yenye uko nayo saa hii, prioritize serving people.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Like student akikuja hapa, let them feel that they have somebody wanaweza lilia, wanaweza kuja kwake, or they pour themselves out.
Mm. Mm.
Kama ni leadership ya church, the same, tuache kujudge wasee.
Mm.
Saizi kitu imekuwa too much ni kujudge.
Eish. Ukweli.
Kwanza mi am a leader. Ni mtu ameniletea issue na niambia, "Mika, mi niko na hii issue, nilifanya hivi na hivi." Kai, hata wewe na venye naona umeokoka.
Hata wewe na ni wa praise and worship.
Na wewe sijui, hakuna mtu hawezi fall into temptations. Hata preachers, hata David mwenyewe, a man that God anasema, "I found a man after my own heart," alifall into temptations.
Exactly. Yeah. Exactly.
So before we judge, let us listen to them.
Wow.
Let us give them another chance or another chance.
Wow. Yeah.
Do you at least feel?
Love.
Yeah.
Wow. So our leaders, our political leaders, we love you so much, but kindly don't be so selfish. You don't get there and the first thing you do is build a house for your grandmother, your mother, yourself, your brothers. Like that is what you matters to you. Let's wananchi come first. We give first to the community even before we give back to ourselves. And the leaders, like maybe the student leader like me and many others, the church leaders, we've been told kindly we listen to people first. And actually the Bible condemns us judging other people. We don't have the power to judge because we are all human beings and we can fall to temptation.
Sure.
So let's love people. Actually, mi nasemanga ukipenda mtu, you will hardly judge them and you'll see things in a different angle.
Sure. Kabisa.
Wow. This was an amazing topic.
Kabisa.
Priorities. Thank you so much, Mika.
Welcome.
So I want to give you a chance to tell people you have a YouTube. You are a YouTuber as well.
Yeah.
Yeah.
Okay, I'm a YouTuber.
Yeah.
My name is Mika Nderitu. Mika ya Micah. Ukienda YouTube utanipata huko. Niko na videos. Kindly subscribe to my channel.
Wow.
Ukienda Instagram, follow me, Mika Kamunya.
Yeah.
Ukienda Facebook, you can also check out. Although nimejaza my friends, Mika Kamunya pa bado. Every platform, hata TikTok unaweza nifuata pia.
Yeah.
Niko mpaka TikTok.
Wow. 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 Thank you so much, Mika. It's nice to have you in this show.
Welcome.
Guys, we were talking about priorities. Kindly prioritize your life. You are the owner of your life. Someone said you are the CEO of your life. So you're the one who controls. It's like you are a driver. You know where to drive, either to drive west, north, south, whichever direction you choose. So let's be careful with what we do with our lives, because one day we shall be accountable. Thank you so much, guys, for watching. I love you so much.